Jana mabingwa wa nchi klabu ya Simba wameingia mkataba mwingine na kampuni ya magari ya Africa Reyes ambayo ni mkataba wa shilingi milioni 800 za Kitanzania. Mkataba huo umeelezwa kwamba wadhamini hao watatoa mabasi matatu. Mabasi hayo yatatumika kwa mfumo ufuatao. Basi la kwanza litatumika na Simba Senior Team ambayo ni hii Simba kubwa tunayoifahamu leo ambayo inaenda kupambana na Young Africans. Basi la pili litatumika na Simba Queens, ile timu ya wanawake ya klabu ya Simba, na basi la tatu litatumiwa na timu ya vijana, yani Simba Youth ambayo ni timu ya vijana wadogo wa klabu ya Simba. Pia uongozi wa klabu ya Simba umeeleza logo ya wadhamini hao itakaa mbele kwenye jezi ya timu ya vijana, na pia logo hiyo itakaa kwenye jezi ya timu ya wanawake ambayo ni Simba Queens kwenye mabega ya jezi zao. Ndipo ambapo logo ya wadhamini hao itakapowekwa na kuweza kuonekana kama tangazo la wadhamini. Sasa jana mara baada ya klabu hiyo ya Simba kusaini mkataba wa shilingi milioni 800 za Kitanzania, C.E.O Babra Gonzalez alizungumzia na kugusia pia mchezo wa ngao ya jamii ambao unachezwa siku hii ya leo ya tarehe 25 mwezi wa 9 mwaka wa 2021 ambao unawakutanisha na watani wao wa jadi Yanga. Alizungumza yafuatayo: Klabu ya Simba ni klabu kubwa na ni klabu ambayo inaendelea kupokea wadhamini wenye kuipa thamani klabu hii ya Simba. Pia wadhamini hawa wanaipa nguvu na kuweza kufanikisha makubwa ya klabu hii ya Simba ili kuweza kufika mbali, hasa katika michuano mikubwa Afrika ambayo tunatarajia kwenda kuicheza. Pia mchezo ambao tunaenda kuucheza dhidi ya watani wetu wa jadi. Mimi naamini klabu ya Simba ni klabu bora hapa nchini Tanzania na Afrika Mashariki. Tunatarajia kwenda kupata matokeo mazuri katika mchezo ambao unaenda kuiruhusu ligi kuu kuanza. Sisi tuna imani tutawashinda, hasa kwamba tunaweza tukawafunga magoli mengi tu, lakini na imani goli moja linaweza likawatosha hawa kuwapa maumivu makali na sisi tukaweza kuchukua kombe hilo na kuweza kusonga mbele. Lengo letu mwaka huu tunataka tukusanye mataji yetu yote kama alivyosema mwekezaji wetu mkuu Mohamed Dewji. Tunatarajia kukusanya mataji yote ili tuweze kuyaweka mezani na kuweza kutetea makombe yote ambayo tuko nayo. Hayo ndiyo maneno ya Babra Gonzalez ambayo alizungumza siku ya jana baada ya kusaini dili la milioni 800 na kampuni ya magari. Hii ni Mwamba 5, subscribe kwa taarifa zaidi.